Anasema hapana, kama ni détresse, kama ni mateso. Lakini Yesu alikuwa ameibisha kusema, akasema heri wanaoteswa kwa ajili ya haki, maana hao watakuwa wanani? Watakuwa wana wa Mungu. Ndio kuteswa haiwezi kukuséparer na Mungu. Anauliza neno lingine, anasema eske ni taabu? Kwa sababu mtu ametaabika, mtu angoissé, Mungu mtu amepitiliza taabu, shida. Anasema hapana. Katika Ufunuo anasema usiogope atakayokupata wewe, kwa sababu shetani atafungua mlango uteswe, lakini haitavuka siku 10. Eske juu ya siku 10 ujitenge na Mungu? Hapana. Siku 10 ni muda mfupi wa mateso. Juu ya mateso ya muda mfupi, taabu ya siku fupi isikutenge na Mungu. Eske ni kufukuzwa au persécution? Kwa sababu umefukuzwa hapa, umefukuzwa hapa, umefukuzwa pale, ile ikutenge na Mungu? Anasema hapana, kwa sababu ni ya muda kidogo, haiwezi kututenga na Mungu. Anauliza, eske ni njaa ndio itakutenga na Mungu? Njaa. Lakini Yesu alikuwa ameisha sema mtu hataishi kwa mkate tu, lakini anaweza kuishi akitumaini neno linalotoka katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Hivi njaa haiwezi kututenga na Mungu. Iko bahati mbaya kama utaona watu wanajitenganisha na Mungu tu wapate chakula. Watu wanafanya dhambi kusudi wapate chakula. Iko ole, kwa sababu haimsaidii mtu. Baada ya kupata vitu vya dunia hii, kisha mtu akose uzima wa milele, ina faida gani? Haina faida. Jina la Bwana Yesu lisifiwe. Njaa haitakutenga na upendo wa Mungu. Eske ni utupu au privation, kubaki hauna kitu, kubaki huko wa chini? Kuwa mtupu ni kukosewa na vitu. Inaweza kuwa kukosewa na manguo, kukosewa na utajiri, kukosewa na vitu vya lazima, alafu unajiona uko mtupu, uko privé na madroits zenye wengine wako nazo. Eske ile itatusépare na Mungu? Lakini hapana, kwa sababu mbinguni kila ambaye hana kitu iko mtajiri mbinguni. Haleluya! Kila maskini wa dunia hii yeye ni mtajiri wa mbinguni. Kwa sababu ya ile utupu au ukosefu hautatutenga na upendo wa Mungu, au hatari haitatutenga na upendo wa Mungu, kwa sababu atakayevumilia hata mwisho ataokoka. Hata upanga hautatutosha karibu ya Mungu, kwa sababu inaandikwa, msiogope wale wanaoweza kuua mwili, lakini hawataua roho. Haleluya! Vile ndio Yesu anafundisha kwa Luka 21:12, anasema msiogope wale ambao wanaweza kuua mwili lakini hawatafikia roho. Kwa sababu ya hii upanga hautatutenga na upendo wa Mungu. Vita vinaua mwili tu, lakini habari za roho vita haizijui. Kwa sababu ya hii tunakubali kuuawa. Mauti haitatutenga na upendo wa Mungu. Kifo hakiwezi kututenga na upendo wa Mungu, kwa sababu hata tukiwa katika kaburi, Yesu yuko pamoja na sisi. Amina. Kwa sababu ya maneno haya, ile ulizo nini itatutenga na Mungu, ni kukujulisha kwamba kuna vitu vidogo vidogo vyenyewe vinaweza kukuséparer na Mungu, lakini neno linakuhakikishia kwamba vitu hivi vyote ni vya bure, kwa sababu ya lazima ni uzima wa milele. Amen.